Na mpenzi mtazamaji, natumai Jumatano yako inakwendea vyema. Niko hapa kwa taarifa na kukupa taarifa za TV47 saa 5 ukiwa nami Chichi Josphine Kariuki mtafsiri. Hatuko naye kwa sasa, lakini tutakuwa naye mida ya saa 1. Kumbuka kwamba tumekuandalia taarifa ndani ya taifa la Kenya na kutoka nje ya taifa la Kenya. Ninakutaarifu zaidi pia kuhusiana na mawakili ambao kwa sasa wamesusia kufika kwenye mahakama na taarifa zinginezo ambazo ziko kwenye runinga ya TV47 kwenye meza yetu. Kwa sasa tunatanguliza taarifa za TV47 saa 5. Chama cha mawakili nchini LSK kimeendeleza mgomo wa kususia shughuli za mahakama nchini kote, kikisisitiza kuwa hakitasitisha hatua hiyo hadi hatua madhubuti zichukuliwe dhidi ya wadau wa mahakama wanaotuhumiwa kuhusika na ufisadi. Mawakili hao wamesisitiza kuwa mapambano hayo yanalenga kurejesha imani ya wananchi katika mfumo wa haki. Rais wa LSK Charles Kanjama amesema mgomo huo unaendelea kote nchini licha ya madai kuwa baadhi ya mawakili wamekuwa wakishinikizwa kurejea mahakamani. Amesema lengo lao si kusimamisha utoaji wa haki bali kushinikiza uwajibikaji ndani ya idara ya mahakama. Wakili Ahmed Nasser Abdullahi amesema mawakili wamechoshwa na kile alichokitaja kwa ufisadi uliokithiri mahakamani, akisema LSK imejizatiti kunradhi kuwajibisha maafisa wanaotuhumiwa kuhujumu mfumo wa haki.
We are asking every lawyer not to appear in any court that is subject to the targeted court boycott, and that includes the Supreme Court. As LSK, we are immediately preparing notice to those specific judges and magistrates so that they can take out the matters. Number six, is it six or seven? Number six, one of the measures of accountability that the judiciary promised the Law Society of Kenya and the public is publication of individual performance data for every judge or judicial officer. We've received communication from the Office of the Chief Justice that they intend to delay that publication because of a case that was filed a week ago, which has no orders stopping that publication. We strongly deplore the rollback of accountability, which is what the Law Society of Kenya has been pushing for. Anything else? So we have addressed the key issues we wanted to talk about. The Law Society of Kenya Council, branch leadership and the Senior Counsel Bar will be meeting the Judicial Service Commission in a week's time on Friday, 31st of July. And we are going to address them further on the concerns that we have, because the journey towards accountability of the judiciary is a journey that must come to the right conclusion, where the entire legal justice system is accountable. Before I take questions from the members of the press, I want to allow a few people to make just one remark each in regard to the boycott. I will start with the part from myself.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba hofu imetanda katika eneo la Mugumo Drive mjini Kiambu baada ya wafanyikazi wawili kuuawa kikatili na mwingine kujeruhiwa vibaya ndani ya eneo la ujenzi. Polisi wanamsaka mshukiwa anayetambulika kama Moses Kigera aliyedaiwa kutoroka mara baada ya shambulizi hilo. Uchunguzi wa awali unaonyesha mshukiwa alikuwa amefutwa kazi hivi karibuni na nafasi yake kuchukuliwa na mmoja wa waliofariki, hali inayoshukiwa kuchangia tukio hilo. Maafisa wa DCI wanasema bado wanachunguza chanzo halisi cha mauaji hayo huku wakitafuta mshukiwa na kuwasiliana na familia za waathiriwa.
The scene was confirmed that indeed two people had been murdered in a makeshift house, and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu Level 5 Hospital for Medical attention. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced, and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues.
Killed two of his colleagues. These are casual workers. Actually, the gentleman who did this act is, he was a supervisor, or rather he was a caretaker in that home. So this gentleman was dismissed from work because of indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba utulivu umerejea Kihumwiri, kaunti ya Kiambu, huku zoezi la kuhakiki ama uhakiki wa umiliki wa ardhi likikaribia kukamilika baada ya serikali kuanza mpango wa kutatua mgogoro wa miongo kadhaa wa ardhi. Viongozi wa Kihumwiri Land Buying Company wamesema zoezi hilo linakwenda vizuri na linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Agosti. Wakazi wamesifu hatua ya serikali wakisema imerejesha imani na imewapa tumaini la kumiliki ardhi kisheria, huku viongozi wa jamii wakipendekeza jina jipya la eneo hilo kama ishara ya kuachana na historia ya umwagaji damu na kuanza ukurasa mpya wa maridhiano.
Kama kijana nimeshuhudia, maana nimelelewa huku, nimesomea huku. Kwa hivyo ile shida zote zimekuwa hapa, hasa mauaji ambayo imetokea hapa. Mimi nimeshuhudia watu wakilala nje kwa sababu ya kupigwa na mapolisi, na wengine hata walitoroka wakatoka hapa Kihumwire wakaenda kwingine. Saa hii kuna amani, hakuna mambo ya kuuana, hata hakuna ati kuulizana nini. Si tunangojea tumalizie process hii, watu waanze kudevelop.
Shukuru serikali kwa sababu zile shida zilikuweko, sasa wamekuja kumaliza.
Mtu ataweza kula chakula yake bila wasiwasi juu yeye anatulia kwake, haina shida yoyote.
Na mtazamaji, kwenye masuala ya siasa sasa ni kwamba waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amesisitiza kuwa chama cha Orange Democratic Movement ODM kimeendelea kuwa imara na chenye ushawishi mkubwa katika ukanda wa magharibi mwa Kenya, huku wakijiandaa kwa mazungumzo na chama cha United Democratic Alliance UDA. Akizungumza mjini Kakamega, Oparanya amepuuzilia mbali madai kuwa ODM kimepoteza mwelekeo kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu marehemu Raila Odinga. Oparanya amesema chama hicho kimefungua milango ya mazungumzo na UDA kwa lengo la kujenga ushirikiano utakaohakikisha eneo la magharibi linakuwa sehemu ya serikali ijayo. Aidha, amesisitiza kuwa ODM bado ina nguvu ya kisiasa na itabaki kuwa sauti muhimu katika mjadala ya taifa ama mijadala ya taifa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Passed on, they were complaining, saying, oh, yes, we have been ODM has remained for Luos. I'm saying no. ODM is a national party. It's a national party for all of us. And the fact that I've been in ODM since inception, 2005, I was among the founders of ODM. I have invested very heavily in this party. We have been on the streets together. I have scars here I inflicted in me when I was in Maandamano. So how do I just come out of a party like that?
Na kwingineko mtazamaji, ni kwamba sekta ya kahawa nchini imekuwa ikidorora kwa muda mrefu, uzalishaji ukishuka kutoka takriban tani metriki 300,000 hadi 50,000 pekee. Hatua ya wadau wa kahawa ambao ni wakulima, wapandaji na wakurugenzi kuzindua kamati ya uongozi wa kaunti inalenga kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kufufua sekta hii muhimu ya uchumi. Wakizungumza katika chuo kikuu cha Egerton Njoro, kaunti ya Nakuru, wadau walitaja changamoto kuu zinazodhoofisha sekta ya kahawa. Wadau walipendekeza mageuzi makubwa ikiwemo kuweka kikomo cha muhula wa viongozi wa sekta ya kahawa kwa miaka 2 pekee ili kuimarisha uwajibikaji. Hatua hii inalenga kuondoa uongozi wa kudumu usio na tija na kuleta uwazi katika usimamizi wa vyama vya ushirika.
We are working hand in hand with the county government, and the new KPCU is capacity building the extension officers in those counties so that they can be able to truly manage The coffee in a good way that can provide good results. The government has introduced subsidized fertilizer. In the pipeline is a subsidy for chemicals, and the people will be informed in due course. The government also has moved in to support cooperatives, many that had collapsed because of huge debts. The government has begun the program of writing off the debts by providing the money to offset the debts that cooperative have.
I'm very happy that one of the mandates of the County Steering Committee through the National Committee is to bring a subsidy for the herbicides and pesticides. I think the other thing is just bringing in a bit of structure to the cooperative societies. I think as was mentioned today by the chairman, any cooperative society, any leadership cannot surpass 3 years. Now that's a hallelujah, I can assure you, because there's a lot of drama with the chairman that sit years in, years out, and they don't make any difference.
Mtazamaji, tuelekee Kitui sasa ambako walimu wa shule za sekondari chini ya muungano wa KUPPET wameandamana Mutitu, Kitui Mashariki kulaani mauaji ya walimu wawili wanayodaiwa ama yanayodaiwa kuhusishwa na wapenzi wao, wakitaka uchunguzi wa haraka, haki itendeke na usalama uimarishwe.
Kufuatia msururu wa mauaji ya walimu katika hali tatanishi kaunti hii ya Kitui, walimu chini ya muungano wa KUPPET tawi hili la Kitui wameandaa maandamano ya amani kulalamikia na kulaani visa hivyo vya mauaji. Maandamano haya yameongozwa na katibu wa KUPPET tawi la Kitui, Philip Manzo. Manzo amedai kuwa visa hivi vya mauaji vimewatia hofu walimu na kuhatarisha mazingira yao ya kazi.
Alifanyiwa mauaji ya dhuluma kubwa na uchungu mwingi. Tumetoka nyumbani hivi sasa na tukajulishwa na familia kwamba alipigwa kwa nyundo kichwani na akapasuliwa kichwa.
Waandamanaji hawa wamedai kuwa mwalimu Helen Matuvi wa shule ya upili ya Itiko aliaga dunia kwa kupigwa kichwani na mpenzi wake alipokuwa akitoka shuleni wiki iliyopita. Wakati huo huo, walimu hawa pia wanalalamikia kuuawa kwa mwalimu mwingine Frederick Kasingila wa shule ya wasichana ya Mutitu ambaye anadaiwa kuuliwa na mpenzi wake takribani miezi 3 iliyopita.
Kwa mwenzetu Helen ambaye ametutoka na mwenzetu Kasingili ambaye alitotoka miezi michache iliyopita, tupate haki.
Na inayohuzunisha zaidi ni kwamba ambaye tunamhusisha na hii kifo bado ni relative wa yule ameua huyu mwingine, na tunasema ni kwamba wanasema wako na connection ama wanajua mtu. Tunasema mpaka hiyo justice itendeke, hatutasimama na walimu wa Kitui hatutalala.
Katibu wa masuala ya jinsia ndani ya muungano huu wa KUPPET tawi hili la Kitui, Delphine Mweni, ametoa wito kwa jamii kusuluhisha migogoro yao ya kifamilia kwa njia za amani na kukataa ukatili wa kijinsia.
Mwalimu wa kwanza ambaye anahusika na kifo chake ni mpenzi wake. Huyu mwalimu bado tunaongea kuhusu mpenzi wake, na walimu tunasema kwamba ikuwe kwamba ndoa kabla ifike tuseme tunachunga ndoa, kwanza tuchunge maisha yetu.
Kama walimu wa Mutitu tunasikia hatuna usalama wa kutosha, hata tunafanya kazi katika mazingira ambayo inatia hofu. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kuchukua hatua thabiti, ndio tukiwa mahali hapa tuwe tunajua tuko na usalama wa kutosha.
Baada ya maandamano haya, walimu hawa wameelekea kituo cha polisi cha Mutitu na kuhakikishiwa uchunguzi wa haraka kwenye matukio hayo.
Ya polisi, National Police Service, tunasema pole kwa hicho kitendo na tunaahidi to make every stone out, to turn every stone mpaka jamaa afungwe.
Mkuu wa polisi wa Kitui Mashariki, Lucy Getau, amewahimiza wananchi kushirikiana na polisi kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini wahusika ili wafikishwe mahakamani na familia zipate haki. Mwaluse Meshak, TV47.
Na mtazamaji, tudunde viwanjani ambako timu ya taifa ya kandanda Harambee Starlets kunradhi inaendelea kuwa makali nchini Ufaransa kwa maandalizi ya mashindano ya WAFCON mwaka 2026 ambayo yanaanza rasmi tarehe 26 mwezi huu nchini Morocco. Kikosi hiki cha kocha Beldine Odemba kimepangwa kwenye kundi A pamoja na wenyeji Morocco, Senegal na Algeria, huku michuano hii ikiratibiwa kuanza rasmi Julai tarehe 26. Hii ni mara ya pili katika historia ya timu hii ya Harambee Starlets inashiriki dimba hili la mataifa.
Twende, twende, twende. Let's go, let's go.
Na mtazamaji, wanafunzi 10 wa chuo kikuu cha MKU wamechaguliwa ili kuwakilisha kwenye mashindano ya dunia ya woodball ambayo yatafanyika nchini Malaysia kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 mwezi Julai. Wachezaji hao wanalenga kutamba kwenye mashindano haya ya dunia, huku lengo kuu ikiwa ni kukuza mchezo wa woodball kwenye wanafunzi ama kwenye wanafunzi mbalimbali ambao hushiriki kutoka chuo hicho. Mtazamaji, kufikia hapo tuchukue mapumziko mafupi. Nitakaporejea na rejea na mjadala ndani ya nyumba kuhusiana na masuala mengi ambayo tumeweza kuandalia kwenye meza yetu ya habari. Hivyo basi usiondoke, maana nitakuwa nikirejea baada ya muda usio mrefu.
Adventurers, my name is Zuri.
Hello, kiddos, and my name is Bobo.
Are you ready for the most exciting adventure ever?
Yay! Come join us on the Alphabet Adventure Show, where we learn letters, sing songs, play games, and go on magical adventures together.
Every week, we discover new words, amazing stories, fun colors, animals, dancing, and surprises waiting just for you.
And guess what? There's laughter, learning, and lots of fun for the whole family.
So wake up early, grab your cereals, call your friends and siblings, because
the adventure starts Don't miss the Alphabet Adventure Show.
here. Airing every Saturday from 7:30 a.m. to 8 a.m.
Learn, play, and explore the alphabet way. Bye!
Habari yako?
Sintalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya
Thursdays, 10:30 p.m.
Hey you, did you know that 77% of the population in Africa is under the age of 35? You are 77%.
I was hoping to be one of the youngest female contenders in Uganda's history.
And you will not imagine this.
Africa is the youngest continent in the world.
Do you agree? Do you disagree? Oh, he's changed his mind. We're already having comments coming in. We have got your back. Because the debate is always going to be heated.
The 77%. Thursdays, 10:30 p.m. on TV47.
Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na bread. Nikakunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni live.
Uko nje kuna wifi.
Why? High five.
So what do we call this dish again?
I have no idea. The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Brand already.
I won't entertain
I just wanna be in the zone.